Habari gani mtazamaji wa Sky International TV. Leo bwana tumekutana na Offen Chikola, mmoja wa wachezaji ambao kwa hivi sasa wanaimbwa kitofauti kutokana na ubora ambao anauonyesha ndani ya kiwanja. Bwana Offen, mambo vipi?
Poa poa, kwema ndugu yangu.
Kwema kabisa, uko poa?
Ah, namshukuru Mungu niko salama, sijui wewe.
Niko fresh kabisa. Offen ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa hivi sasa kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wanaimbwa kwa kitofauti. Labda pengine tutamani kujua Offen ametoka wapi, Offen ni mzaliwa wa wapi?
Na mimi ni mzaliwa wa Morogoro, wilaya Mvomero.
Yes.
Nimezaliwa huko lakini nimesomea Morogoro mjini, elimu ya awali mpaka sekondari na hata shule ya msingi pia nimepatia Morogoro mjini.
Yes, Offen ni mzaliwa wa Morogoro. Labda klabu ambayo umeanza kuitumikia kwenye maisha yako, tukiachana na ligi kuu, tangia huko chini umeanza kutumikia timu za wapi au za Morogoro humo?
Mimi nimeanza kutumikia academy moja inaitwa Championi ya Morogoro Shujaa, pale walikuwa wanafanya mazoezi.
Yes.
Kabla ya kupitia changamoto kidogo kwenye ile academy ikawa kama imevunjwa kutokana na mwalimu alikuwa ametoka kidogo nje ya pale, nje ya mkoa pale, ndipo kuna mwalimu wa Moro Youth kama Moro Kids almaarufu, ndo aliponitafuta akaniambia, bwana wewe ni mchezaji mzuri, kwa sababu kipindi tupo Champions tulikuwa kuna mashindano ya watoto.
Yes.
Tukawa tunacheza na academy tofauti tofauti kama Mwere Kids, kama Moro Kids ikiwepo. Basi mimi kutokana nilishasikia sifa za Moro Kids, nikasema haina shida, kutokana kushatoka shule una shughuli ya kufanya alafu napenda mpira, basi acha nijiunge na Moro Youth. Ndipo hapo nilipoanza kwenye academy na maisha yangu ya mpira rasmi nadhani yalianzia hapo.
Kuna siri kubwa sana ya watu wa Morogoro kwamba wanapenda soka. Hili ni kweli?
Ni kweli watu wa Morogoro nikiwemo mimi ni wapenzi wa soka, ukianzia kwa watoto na kwa asilimia kubwa naona kuna academy nyingi zimewekeza katika vijana.
Yes.
Ina maana ndo maana imetokea kupendwa sana, kwa sababu vijana wengi watoto wa shule wanakuwa wanapenda mpira. Lakini sasa kutokana kama kungekuwa na ukosefu wa academy ingekuwa kidogo ni changamoto, lakini academy zimekuwa zipo nyingi tofauti tofauti Morogoro. Kwa hiyo vijana wengi tukianzia kwa vijana, kwa sababu kila kitu kinaanzia chini, ina maana tunaambukizana, kwa ndo maana watu wa Morogoro wamekuwa wapenzi sana wa mpira.
Yes, Offen, kabla tujaendelea Morogoro na kwenye Morogoro Academy ambazo zipo zinaonekana zina vijana wengi wenye vipaji vya soka, labda pengine unawashauri nini vijana ambao wako kwenye academy sasa hivi ili na wao waweze kuwa bora zaidi kwenye soka la Tanzania?
Ushauri wangu cha kwanza elimu. Elimu ni kitu muhimu sana na kitu kikubwa sana. Hata kama una kipaji unatakiwa pia ufanyaje, usome. Sababu hata mimi mwenyewe nina kipaji lakini katika elimu za elimu ya kati nimepata. Kwa hiyo kikubwa kama vijana wa concentrate na elimu, lakini pia wasiache, kwa sababu muda ambao wanafanya mazoezi wakirudi, muda ambao wanasoma wanaenda shule, wakirudi wanakuwa free, ule muda wautumie labda kuwekeza kwenye vipaji vyao, kwa sababu ni kitu kizuri, wasiingie katika makundi ambayo sio mazuri.
Yes. Kuna tukio lolote kwenye maisha yako ya soka ambayo ishawahi kukukuta likakukatisha tamaa, yani ukatamani kutokucheza mpira tena?
Matukio yapo, matukio yapo tofauti tofauti, lakini sema niyafikirie ndugu yangu, labda wakati mwingine.
Sasa inaweza ikawa ni tukio jingine la kitofauti, lakini hata kuna mwalimu ambaye ishawahi kuambia kwamba huna kipaji wewe, hufai kucheza mpira. Ishawahi kutokea hicho kitu?
Basi hapo umenikumbusha kitu kimoja. Yes, wakati najiunga na Moro Youth, mwalimu alinifuata hadi nyumbani.
Yeah.
Mwalimu anaitwa Majuto, mwalimu maarufu sana kwa vijana pale Morogoro. Alinifuata na kutokana aliniona katika hizo mechi hizo kwamba tulikuwa tunachezana. Sasa aliona nina uwezo mkubwa.
Yes.
Sasa kipindi ambacho ile akademi yetu ya Champion imevunjwa, nikawa tunacheza mpira wa makaratasi pale pale uwanja wa Shujaa Chandimu.
Chandimu.
Sasa kuna nikapata injury nikaumia kidogo hapa nyuma ya mgongo kwa chini. Nikawa sasa ile napata maumivu.
Sasa kipindi mwalimu amekuja kuniambia nijiunge, nikaanza mazoezi Moro Youth kipindi nina maumivu. Sasa
Muda huo matibabu ulikuwa unapata wapi? Ama nyumbani tu labda ukirudi mama akakande?
Sasa si mtoto, yani una maumivu lakini usemi. Sio maumivu makubwa sana lakini sio madogo. Wewe unafanya hiyo unaumia. Sasa alivyonifuata mwalimu, nikasema ngoja niende. Sasa kipindi nimefanya mazoezi siku ya kwanza, siku ya pili, mwalimu akaanza kujiuliza maswali. Mbona huyu nilivyomuona kipindi kile na sasa hivi mbona tofauti? Yaani kuna namna nilikuwa perform vizuri, lakini kumbe ile mimi nina maumivu. Yeye akachukulia tofauti, akajua labda mimi nilimuona ameshuka au labda nilimuona vibaya jicho langu. Kweli kuna siku tumecheza mechi, baada ya mechi pia sikuperform vizuri, akaniita baada ya mechi, akaanza kuniambia sasa, akaniambia yani nilivyokuonaga na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Nikamwambia kwa nini mwalimu? Akasema ni sijui una shida gani, lakini naona mpira wewe hujui kabisa.
Ikakutoa kwenye reli kabisa.
Nilitokwa na machozi kusema za ukweli, yeye mwenyewe anakumbuka, na uzuri yeye mwenyewe alishawahi kuniambia baada ya kuzungumza pale kipindi mimi anaondoka naenda nyumbani, yeye anajisemea Samari kwa maneno nilomwambia huyu mtoto leo sijui kama atarudi tena kwenye timu. Lakini yale maneno mimi nikachukulia positive kwa sababu na umri mdogo, lakini na mimi nikawa narudi nyumbani najiuliza, hivi huyu kocha anasema mimi mpira sijui. Yaliniuma sana, nikasema sasa ngoja nirudi nimuonyeshe kwamba mimi nina kipaji kiasi gani. Sasa nikarudi sasa mazoezini, nikawa naendelea kufanya mazoezi sasa ili ni improve kwamba mimi nina kipaji na uwezo mkubwa. Kweli Mwenyezi Mungu akawa anasaidia sana, nikawa naanza kufanya makubwa makubwa. Basi ikawa kama imekuwa historia, lakini mwenyewe kuna siku aliniambia, akaniambia bwana, ile siku nilivyokuambia hivi, kwa kweli kwa siku ile nilihisi kukata tamaa, lakini ilinipa nguvu ya kupambana sana. Na kweli nilifanya kitu kikubwa mpaka nikaja kuwa key player katika Moro Youth pale. Nimefanya mengi makubwa.
Tuzungumzie walimu wa kigeni pamoja na walimu wa kizawa. Labda kuna tofauti gani kama wewe mchezaji unapofundishwa na mwalimu mgeni na mwalimu wa kizawa? Tabora mmeshaikumbana na hilo, kuna walimu wa kigeni ambao wameshakuja, lakini mpaka sasa hivi mpo na mwalimu wa kigeni. Kuna tofauti ya hao walimu wawili?
Kwa Tabora walimu wote nilokutana nao ni wa kigeni. Alianza raia wa Kenya, Lakini kwa timu nilizopita nimeshawahi kufundishwa na walimu wa kizawa kama Fred Felix Minziro.
Yeah.
Tofauti yao sio kubwa, lakini ujue kila mwalimu ana falsafa zake na jinsi ya kufundisha. Lakini kwa jinsi nilivyoona kwa walimu wa kigeni na walimu wa kizawa, hakuna kitu kikubwa ambacho wamepishana, kwa sababu unapofundishwa na mzawa, mzawa anajua maisha yetu sisi ya Kitanzania, anajua tabia zetu sisi wa Tanzania, na wanajua jinsi ya kudili na sisi wa Tanzania, tofauti na walimu wenzetu ambao wanakuja.
Ndio.
Ina maana wale wanakuja wanajua wewe ni professional, na hawataweza kuvumilia madhaifu yako, hawataweza kuvumilia changamoto zako, kwa sababu wanajua wewe umesajiliwa, unatakiwa uperform na hakuna kingine. Lakini walimu wetu wa kizawa wanagusa maisha yetu kabisa. Hata kipindi ambacho una shida, ana uelewa mkubwa wa kukaa, kwa sababu si anajua tabia zetu jinsi tulivyo. Naweza kusema utofauti upo kwenye hilo tu.
Chikola, kuna vilabu ambavyo vishawahi kukufuata tukianzia Simba, Yanga, Azam, vishawahi kukuhitaji ambavyo unatamani ukavitumikie?
Mpaka sasa hivi bado.
Chikola, hajawahi kupokea ofa ya Simba Chikola?
Bado sija. Abu vikubwa.
Ofa ya Yanga bado?
Bado sijapokea ofa.
Ofa ambayo ushawahi kupokea kwenye vilabu vya ligi kuu labda ni vilabu gani ambavyo vishawahi kuleta ofa mezani lakini kwamba ukaona kwamba haikidhi kwangu mimi?
Sio kwamba haikizi. Ofa mara nyingi zinapokuja tayari zinanikuta mimi nipo kwenye timu. Kwa mfano tukitolea mfano kama sasa hivi tayari mimi ni mchezaji wa Tabora na nina mkataba nao. Kwa ofa inayokuja na maana hao wanatakiwa kwanza waongee na Tabora wakubaliane, alafu ndo waje kwangu.
Na Tabora.
Sio tu kufanya kiholela, kwa sababu tumeona mambo mengi yanatokea kwenye mpira kwa wachezaji kwa kusaini na kuto kuangalia nini mkataba unasema.
Yeah.
Kwa hiyo ofa zinakuja, siwezi kukataa, lakini mara nyingi au unapokuwa kama hivi kwenye ligi huwaga sizipi kipaumbele ofa Mimi ninachofanya kwa sababu na uongozi wangu, mtu wote ambao anahitaji wana direct kwao kwenye uongozi, ili mimi nisitoke kwenye focus, kwa sababu inapokuja ofa mchezaji utatajiwa pesa, utatamanishwa na vitu vizuri. Ujue tayari na wewe mchezaji unatakiwa ufanye vizuri. Ukishaanza kuingiza vitu vingi akilini unashia, unapotea. Kwa mara nyingi hata sasa hivi mimi nafikiria kwanza timu yangu kuifanyia vizuri zaidi ili kuhakikisha yale malengo ambayo tumejiwekea tunaenda kuyakamilisha.
Kwa hivi karibuni kuna sakata ambalo lilizuka, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanasaini timu mbili tofauti. Kwako kama mchezaji, tunaweza tukazungumzia ni uzembe wa management ama ni tamaa ya mchezaji kutamani kwamba ngoja ni saini huku na huku?
Kweli tumeona, lakini mimi kulizungumzia hilo nahisi sidhani kama itakuwa sahihi. Kiufupi naamini kwamba wachezaji, management, yani uongozi wa timu, wachezaji, kila mtu unapoenda kusaini kwenye timu yake au anapokupigia simu tayari ameonyesha kwamba ana uhitaji na wewe, umenielewa?
Yes.
Kwa hiyo anapoonyesha uhitaji na wewe, sisi wachezaji la tunapoona timu fulani ina uhitaji na sisi, unatamani uende pale uzungumze naye vizuri, umenielewa, mkubaliane vizuri. Kwa hiyo kila mtu utakuta labda anavutia kwake. Klabu kashaona huyu mtu ana faida gani na mchezaji ushaona wewe upo kwa ajili ya nini. Kwa hiyo kinachotokea pale mimi nashindwa kuelewa, lakini kitu muhimu tu klabu na mchezaji, kila kitu kiwe wazi, kiwe sahihi, kwa sababu hayo mambo ya maugomvi ugomvi wapi kupelekana wapi yana haleti picha nzuri katika mpira wetu, na pia inamlia hata wakati mgumu kwa sisi wachezaji ambao tunategemea mpira na tunategemea maisha yetu kupitia mpira.
Yeah.
Kwa ni hivyo.
Msimu umekaribia kutamatika. Chikola, mko raundi ya 22 na timu yako ya Tabora United. Pengine msimu ujao tukuone Tabora ama kuna ofa ambayo ishakuja mezani ni kumalizana na Tabora, tunaenda sehemu nyingine kutafuta maisha.
Ndio maana nimekwambia kwamba sasa hivi akili yangu ipo kwa Tabora.
Lakini tunapiga mahesabu mawili, tunapiga akili iko kwa Tabora, lakini msimu unatamatika. Je, nitaendelea kusalia Tabora ama chochote kitakachonikuta njiani nitadili nacho?
Ndio maana nakwambia kama mchezaji nacheza kwa ajili ya kufika mbali zaidi, kwa ajili ya kwenda mbali zaidi, elewa.
Ndio.
Lakini unapoenda mbali au unapotaka kwenda mbali lazima utoke chini, umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo nathamini nilipo, naheshimu nilipo, na natambua mchango wa Tabora, natambua mimi mchango wangu kwa Tabora. Kwa hiyo ndio maana nataka niisaidie Tabora, niache alama au nifanye kitu ambacho kitakuwa kikubwa kwa Tabora. Halafu nikishafanya kitu kitakachokuwa kikubwa kwa Tabora, utaona msimu unapomalizika itakuwa, kwa sababu Tabora nao inakuwa itakuja kupata wadhamini, itakuja kupata nini, huwezi jua watazungumza vipi na mimi.
Yeah. Yeah.
Kama mchezaji wafanya vizuri, lazima upe option timu yako unaocheza. Wanataka kufanyia maboresho mazuri au kitu kikubwa katika maisha yako, unaweza ukaendelea. Kwa sababu sisi ni wachezaji, tunatafuta maisha, tunatafuta ugali wetu kwa ajili ya familia zetu. Kwa hiyo mimi naamini mwisho wa msimu utakapotamatika, Mwenyezi Mungu yeye ndo anayejua nini ambacho ametupangia baina yangu mimi na timu yangu au baina yangu mimi na maisha yangu. Lakini sasa hivi concentration yangu ipo kwa ajili ya Tabora kutokana na mkataba nao umesalia, na nahitaji kufanya kazi kwa asilimia zote kama wao walivyokuwa na imani na mimi.
Yeah. Chikola, ligi mpaka sasa hivi raundi ya 22, labda kuna kitu ambacho unatamani ama mchezaji yote ambao unatamani ucheze naye klabu moja. Mimi nataka uniambie moja ya wachezaji ambao unatamani ufanye nao kazi ndani ya kiwanja kwenye ligi yetu mpaka hivi sasa.
Mimi wachezaji wengi unatamani ucheze nao, lakini inategemea sasa unacheza nao katika mazingira.
Mfano mpaka sasa hivi unatamani ucheze na nani? Yaani ukiangalia mechi za timu nyingine unatamani kwamba nataka nifanye nicheze na huyu ana kitu atanisaidia.
Wachezaji wengi wazuri, lakini hata ukizungumzia kwa Tabora tuna wachezaji wengi ambao nilikuwa natamani nicheze nao na nimekutana nao kama Makambo, kama Yakuba Sonye, Sina Seseme, ambao unaona watu wameshacheza ligi muda mrefu.
Yes.
Ulikuwa unatamani ukiona timu nyingine umekutana nao Na kweli sasa hivi nimekutana nao, najivunia na nafurahia kukutana nao. Kwa hiyo hata nitapokuwa timu yoyote au kwenye timu hii wachezaji wote ambao kwenye ligi yetu bora, mimi natamani kucheza nao. Siwezi kuchagua kusema nita fulani fulani kwa sababu kuna wachezaji wengi, kwa sababu mimi nje ya mpira, yani nje ya kucheza mpira, mimi napenda kufuatilia hata zinapocheza timu nyingine, mimi naangalia kuna wachezaji wengi sana wana uwezo.
Mwalimu wa kizawa ambaye unatamani kufanya naye kazi, najua wapo wengi, lakini at least wawili au mmoja ambao unatamani kufanya nao kazi, anajua kwamba nikifanya kazi na mwalimu labda huyu huyu maisha yangu yatakuwa poa ama nitaimarika zaidi. Walimu wa kizawa.
Walimu wa kizawa pia wanaofanya kazi nzuri wapo wengi. Nikisema nichague bado kuna nafasi zile mimi nitakuwa, yani kuna watu ambao kuna nitatoka hapa na hada nimemsahau yule, sikumtaja yule, na nitahisi kama nimemkosea heshima ndugu yangu, ila walimu wa kizawa wewe mwenyewe unajua walimu wengi wa kizawa wanafanya kazi wapo, na wengine mimi nishawahi kufanya nao kazi na bado wanaendelea kufanya kazi kama miziki. Walimu wengi wazuri wa kizawa.
Unaizungumziaje ligi yetu kuwa nafasi ya 4 barani Afrika, na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza hiyo ligi?
Ligi naizungumzia vizuri zaidi kwa sababu sasa hivi unaona utofauti, kwa sababu mimi huu ni msimu wa 4 mfululizo, lakini kwa msimu huu unaona utofauti umekuwa mkubwa kwa sababu kila timu imejipanga vizuri, kila timu imesajili wachezaji wazuri, Kila timu unaona inajitahidi kulipa vizuri na kila timu inajitahidi kuendesha timu yake vizuri.
Yes.
Kwa hiyo hii inaleta chachu ya kwamba ligi yetu imekuwa ngumu kiasi cha kwamba kila mtu, kila nchi wanaizungumzia kama wewe umesema imekuwa namba ngapi kwenye ubora,
Yeah, namba 4, yes.
Kutokana na ligi ilivyokuwa ngumu. Leo hii unaona Tabora inamfunga Yanga, Tabora inamfunga Azam. Leo hii unaona JKT inamzuia sijui fulani, yani kutokana na ligi imekuwa ngumu tofauti na miaka iliyoisha kwamba mtu Yanga paka afungwe au Simba paka afungwe, yani sio mchezo.
Au ndio kauli ya mkubwa ni mkubwa tu.
Mkubwa ni mkubwa, lakini sasa kwa tofauti kama ligi zetu za wenzetu tunazoangalia huko, timu kubwa Manchester zinapoteza. Kwa ndio maana inaofanya yani kitu ligi inakuwa ngumu kutokana wale ambao wagumu wanaweza kufungwa na mtu yeyote.
Yes.
Yeah.
Mi Offen ni kushukuru, lakini moja ya kitu ambacho nataka tumalizie ama kitu challenge, naomba unitajie namba 35 ndani ya kikosi cha Tabora anavaa nani?
Jezi namba 35.
35.
5 hakuna anayevaa.
Tuiswitch 26.
26 anavaa Msukanywele.
Ah, Msukanywele nani wewe?
Msukanywele Moses anaitwa Moses Msukanywele.
Mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu, nashukuru sana. Hakika ni kitu kizuri. Nimefurahi sana.